Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira Afrika Mashariki jioni hii ambapo unasikiza ni Baraka1 TV, na ilikuwa kwanza kupata habari zetu, like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na utakuwa kwanza kuwa unapata matangazo kila wakati. Karibuni sana kwenye matangazo yetu ya jioni. Ni wakati mzuri ambako unapata nafasi ya kuweza kuwasiliana na ndugu jamaa na marafiki, kutuma mitazamo, maoni yako pia na mapendekezo yako ili kuweza kuleta maboresho ndani ya ujenzi wa taifa letu. Lakini pia hakikisha usiwe mrefu sana, dakika zisiende zaidi ya 5 kama ni mitazamo, lakini kama ni maelezo pamoja na taarifa uliokuwa nayo kutoka sehemu ambako unapatikana unaweza kwenda hadi dakika 15. Na tujaribu pia kutokutumia kauli za uchochezi, kauli za ubaguzi na pia kauli zisizokuwa na maadili ya kitaifa. Unajua hii ni TV ambayo inasikika duniani kote na tuna kila sababu ya kuweza kuwapea watu nafasi ya kuzungumza kile ambacho kipo kwenye mitazamo yao binafsi. Tusikilize kile ambacho wananchi wako nacho.
Jambo jambo Papa Rajabu, tunashukuru sana. Mimi nilijua ya kwamba utapata menace tu na menace haziwezi kosekana. Mfanyakazi mzuri agosake menace, lazima ile menace ikue. Meke nyimi nakupendeaka ni kitu kimoja, awachake watu mu confusion. Unajuaka tena kurudisha akili za watu kusudi baelewe na bajue ya kwamba Wakongomani hawanamo ile hewa ya tribalism. Si hatunamo ile hewa, haiko kama vile unavyosema ya kwamba Masisi kuko wazalendo wa Gitusi na wazalendo wa Gihutu benyi bako banapigana kukotea guvernema bako na aba bachokozake na aba baguwake na mubatusi benyi bako mwa hii vita kuko benye habawezi penda babataye ya kwamba vrema banaunga hii vita mkono, habako. Kuko benye habana mwa hii vya tribalisme, kuko bako tunajua kenye kinakumba. Unajua mutu moja anaweza tuma communauté na dhalilika na ile communauté haiko yote njo yenye inajiaplike mu vitu tunajua, lakini kama mtu anafanya vizuri, hakuna mtu mwenye anaweza mupinga wala mwenye anaweza mukatala, awe mwenyeji wa nchi asiwe mwenyeji wa nchi, akifanya tu mazuri haiwezekane bamupinge, haiwezekane. Sie bote Bakongole. Wakati balitia Norbert Masunzu ku 3e zone, wanasema enjo komanda na komande 3e zone. Mie nilisema asante kwa Mungu. Mungu anaona kilio chetu kama maana yake hii vita hivi Masunzu anaingia pale, kuna Kenya atafanya, sababu ni mpiganaji mzuri, alikuwa anapigana. Tunajua bakina Mayanga bakina Rugai balipigana Nord Kivu sana. Hakuna mwenye alibambia aseme muko Banyarwanda, banasema lugha ya Kinyarwanda, maeskote wao ni Wanyarwanda, lakini walikuwa sehemu moja, walipigana na wakaonyesha aseme sie tunapenda Kongo na tukawafurahia. Lakini sasa mtu kama anafanya mabaya na kulingana na mabaya yake bakiyasema habajamchukia ule mtu, kama wanampatia ile maprovince kenda azisimamie, tukuye kuona mabadiliko ya mzuri, tukuye kuona picha ya mzuri mkomandema yake.
Tuone kabisa ile matroupes armées zenye ziko zinajitokeza Mukatanga anazizimisha, tuone kabisa nani Katanga nani Kalemie kwa hakusikilike hata problème hata moya. Nani mwenye atamsema? Nani mwenye atamsema? Nani mwenye atamsema? Tunasemaka kenyi tunaona. Hatuko pale juu ya kusalire mutu, hatuko pale juu ya kubagua mutu. Mungu ndio aliumbaka kabila zote kudunia. Atakutana damu ni rouge, hakuna damu ya vert wala ya jaune, haikuwake. Lakini kama tutaona mabaya ya mtu tunayaficha, finalement tutaishiaka wapi? Communauté moya ndio itakuwa na tusaliri, na ule mwenye anasema vile inawezekana ni mtu wa M23, ni kusudi M23 mwe ione kama yeye anapenda ile kabila sana, ni mtu wa M23 ule mwenye alisema vile. Hatujibaze na communauté ya batu, Hatujibaze, tunajua M23 iko fondée na watu wengi na makabila mingi. Hatujibaze nayo, tunajibaze na mabaya ya wale watu, njo yenye tuko tunajibaze nayo, na tutaendelea kusema juu ya mabaya ya watu. Kasita kama atatumika mzuri sawa, tutajua. Hakuna siku nyoka itageuka mbuzi wala nyoka itageuka kuku. Hapana, hapana. Siye tunajua ule kitu udhaifu wake wa kwanza, haongozwake, hauwezi mtosha msimamo. Tunamjua kwa ile udhaifu, tunamjua, tunajua ile udhaifu, haongozwake, anajionaka sawa vile ni Mungu mdogo mkazi yake, na ndio maana anafanyaka vibaya, anafanyaka vibaya, anadharau wengine wakomanda sana sana. Eske utaniambia gouvernement ya Congo inakosa bakomanda Kinshasa? Haikose bakomanda Kinshasa. Mais ukiangalia hii vita kutokumalizika ni état-major général ya Kinshasa njo yenye haipendi hii vita imalizikake, sababu wako amo na commerce zenye banafanya amo mwa hii vita. Si hatuone Banyamulenge, hatuone batu bengine nani état-major central yetu ya gouvernement ya Congo njo yenye iko mwa hii problème usiku kama vile mchana, sababu manominations zabo juu ya nini hawawezi kutafuta komanda sababu vile nani Luboya Kashama alitumika Nord Kivu na tukafurahi, alitumika Ituri tukafurahi. Kwa nini bamusukume Lubumbashi kwenye hakuna vita, bakose kumushusha bamutie Goma, bamutie Uvira kusudi asaidie hii milima ya Uvira, sababu banajua kama ni suja, habatamsogeza karibu, bamupeleke kule kwenye hakuna vita, kwenye hakuna shida. Jua gouvernement yetu muko batraîtres ba mingi na banapenda faida zao za kimwili, tunajua ile. Tulishateseka, tulishahangaika, tulishakosa amani, hatuna tegemeo tena kwamba jeshi litatuokoaka. Si pasela Mungu asiposimama juu ya Wakongomani, asipowapatia haki yao, hakuna haki tutapataka kwa ajili ya commandement ya Kinshasa. Tunajua, tunajua, tunajua majeshi wako wengi. Mie niko nazoea kusema kwa nini bajeunes yetu benye wako banaingia mukijeshi banaenda kufanya formation militaire ku niveau za mbali, hawawezi kutosha amo mmoja mwenye atajitoa mwanga wa kusaidia population ya Kongo kusudi toke mwa hii problème, mpaka bale ba zamani, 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 mpaka tutaishiaka wapi? Tutaishiaka wapi? Papa Rajabu, hivi yenye uko nasema bila sie tunalumiaka, tunalumiaka, tunalumiaka wakuonyesha nyie mnasemaka batu banakufa, batu banakufa.
Wa kuonyesha watu wenye balimalizika mutoni ya Sake.
M23
Mutoni ya Sake yote ilikuwa na yala damu. Tunalumiaka kama wale Banyamulenge benyi bako kumilima ya juu bako banapigana juu ya Kongo, kama ni Wakongomani sibageuke baingie mjeshi la Kongo, bajiunge pamoja, bafukuze zile zingine matroupe zenye ziko pale. Kwa nini communauté moya njo iko ina uwezo ya kushipigania tu usiku na mchana? Communauté moya. Sawa papa, nikiendelea kusema kabisa, ninasikia roho yangu haiko bien.
Baba la baba, mzee wangu wa sumu, Bwana Akili Kabonga, nasema mjambo, salamu aleko, Bwana Yesu asifiwe, shalom shalom. Singojea hata namalizia informasio kama ya saa 6. Nasikia kweli wazalendo wenzetu Wakongomani Wakongole ni kushimama imara kwa sasa. Kumbe ile Kagombe alikuwa anasema bamupe muda, bamupe muda, atatoa wasoda wake Mkongo, wajeshi wake atawaondoa. Kumbe ni mipango walikuwa wanajipanga gisi batapanga hizo majenero zabo gisi batapanga kirebelio chabo. Wakongomani wenzetu, hao watu ile tribalism wanasemaka kila siku ni juu njo yenye banatumikishaka bo benyewe biko na tribalism, alafu banakuwa unaona mulozi anakuwa kaiko analoga, lakini akiona hakukuua anakusema wenjo mulozi, na mulozi anajifichikaka zaidi mukanisa kusudi basimutambue kama yeye anakuwaka mulozi. Hii tribalism banasemaka kila siku, mbona iko kwabo na ni yao wenyewe? Jiulize sasa, kama huyo mtu alikutumia hiyo habari ase tunajibaze sana juu ya Kasita. Tunasema juu ya Kasita juu ni mtu aliangusha Goma na Bukavu, nafasi zingine popote pale, na ni hiyo siri yao ya kitusi, na njoo wenye wako wanatuambia ovyo maneno ya ovyo gisi watatutawala. Ile tribalism yabo ile bo benyewe njo bako nayo. Papa Rajab, bale bakatange benye biko banalalamika, sio bakatange original, bale bakatange benye biko banalalamika se President Felix aondoke ni mutu mubaya. Awa njo wale wale Wanyamurenge wa Kitusi, njo awa ndugu yake na Kasita, na njo kwa maana walijipangilia mzuri ile kusema baondoe jeshi labo Mkongo, baliacha kwanza, kumbe bako banajipanga na hii masisteme hii ionyeshe wakongomani wote kama hao watu hawataki kutoka Mkongo na wana maana yake pale balimutia yenjo akuwe mkubwa wa hizo nani zote tisa maake baluboya benye biko banatumikia inchi ya bako pale. Njo maana wakongomani wenzetu mkuwe munaona Felix haiko yenjo iko anapanga hii mambo. Hii mambo iko inapangwa na Batusi. Felix hajue chochote, iko anaenda sikia balisha panga hiki, balisha panga hiki. Na njo kwa maana wakongomani wenzetu katiba ibadilishwe juu hata tukatale balisha tuvalisha se tuko na tribalism, na tribalism kumbe ni yao, na Umoja wa Mataifa inajuaka kama sisi Wakongoletu njo.
Natumai mmeamka salama salamini, wasikilizaji wote mmeamka salama salamini. Kuna jambo moja nataka kuligusia, ni swala muhimu sana, yani na inahusiana na ile nomination ya Bwana Gasita. Sijaelewa na watu wengi hawajaelewa, wazalendo wa kweli hawaelewi. Gasita ni mtu amekataliwa na watu wa Uvira, ilikuwa ni jambo kujua yeye ni msaliti. Wenyewe walikuwa wakitumika na Gasita Bukavu, komanda alifungwa, Gasita akaachwa, yeye ni Mtusi. Hatusemi kwa sababu ya ubaguzi ya Utusi, wanamjua kama msaliti. Tena leo ni Kinshasa na mtuma ku deuxième division ya pays, tena ku poste stratégique, ili tena aende Katanga, na anajua Katanga kulitokea uasi, na uasi huu ulikuwa attribué na M23, watu wananga nao pia.
Sasa sijui kama serikali, kama Komanda Supreme, hata kama kila siku tukisema ni mzuri, bwana wetu Tshisekedi ni mzuri, ni komanda mzuri, kwa nini mtu mmoja, yani kwa wakongomani wote wenyewe wamezaliwa wote wenyewe wameingia jeshi, ni Gasita pekee mwenyewe, hata akikataliwa anaweza kapelekwa mahali pengine akikataliwa. Kwa nini wasimrudishe? Kwani ana ujuzi gani wa kijeshi katika kazi ambayo anafanya kuliko wengine wakongomani na wanamjua ni msaliti? Tuseme ukweli, tusemeshane ukweli. Kongo sisi wazalendo tunataka amani, lakini serikali inaonekana wana business kidogo ndani, wanafanya jambo leo, watafanya jambo nzuri, kesho watafanya jambo ni mbaya. Sasa sijui na wazalendo hawezi wakaelewa. Watu wengi wamecomment juu ya Gasita appointment yake. Kuna wengi hata Kinshasa mara hiyo nao wamesema ni nini kitu ambacho Gasita anacho chenyewe wakongomani halisi, wakongomani kama Waluboya wako. Luboya aliondolewa, ile ni kitu tuko nauliza kila siku, walikuwa wasema watamweka position strategique, hajapewa, lakini Gasita bado wanampeleka. Wanajua Katanga imekuwa ndani ya danger, il faut que wanapeleka sasa traître mwenyewe alisababisha Bukavu wapi kaenda, hata wakati mambo imekataa kuingia nani Uvira, mpaka wakati alikataliwa walijaribu wakaingia Uvira wakamaliza siku, ingekuwa international communauté internationale hawangetoka Uvira. Sisi wazalendo tutasema ni nini? Ni nini mchezo ambao serikali yetu inataka kutuchezea kila siku? Wao wakitusikiliza na sisi. Kuna siku moja niliuliza eske Gasi nani Komanda Supreme, bwana rais ambaye tunamheshimu sana, anatupenda sisi watu wa Est, l'Est du Congo, sio kusema de Kivu peke yake, Est yote ya Congo, ama ako ndani ya ile clique ya kuweza kugawa inji kama wanayo wanatuambia, kuliko kutuchezea juu ya kichwa. Tunamsifu, tunasema atakuwa hero du Congo, ye mwenyewe ameanza kazi nzuri, amefika pahali pazuri, lakini kutokuwa nasikia wananchi nayo ni vibaya. Unakuwa rais sababu ulichaguliwa na wananchi, rais ajue kile. Na wakongomani tusimame, wakongomani halisi. Wakatange ndio wapumbavu wenyewe watakubali kitu kama hiki. Unajua akili ya Wakatange, hatuwabagui, hatuseme nini, lakini namna wanavyojionesha kwa Kongo, namna wanavyoendelea, ili inatuonesha kwamba Wakatange hawako na sisi. Sasa uteuzi ama uteuliwaji wa bwana Gasita hautufurahishi sisi wazalendo. Kama wataendelea na hiyo waendelee na mambo yao, lakini sisi watu wa Est tuoneshe umahiri wetu wa kuwa kwamba tunaona Kongo imefanya nini, imekombolewa en totalité. Wazalendo tusimame imara, kusajiliwa kwenu msajiliwe, tukombolewe na tukomboe Kongo. Tutawaonesha watu ambao wanakaa Kinshasa na wenyewe hawajaona mateso ambayo tumepitia, ya kwamba sisi kitu tunachokiomba sana kwa dunia ya Mungu ni amani na kama mtu mmoja.
Ndio Bwana Rajabu.
Nimesema hivi tu wazalendo halisi na kupongeza sana kwa ile yote ambayo unafanya, lakini kuna jambo moja nakwambia kama ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mzalendo wa kweli, bo patriote kabisa, mwenyewe amejitolea zaidi sana kwa wazalendo. Unapenda uzalendo na unapenda nchi yako zaidi sana, unapenda nchi. Ukitupeperushia yote hii inakomboa watu wengi na imesaidia watu wengi. Jambo la bwana rais wetu mwenyewe kuweka mguu anaweka mguu huku na kule. Leo nomination zake hazitufurahishi sisi, wengine hazitufurahishi sisi. Ni watu ambao wanataka amani, tuko na yani ukitafuta uasili wetu 100% uasili wetu ni wa Kongo, sio wa wageni ambao wanatafuta mahifadhi na wanatafuta kwa sio wengine.
Nguvu na
Hatukutaka, tunakaribisha watu wengi wageni wanakaa na sisi, lakini vile wametuonesha kama ni wageni wabaya, hatutaki kuwapokea. Hata kama kuna proverbe ya kusema mwenye kumkaribisha mgeni anamkaribisha malaika, lakini wenyewe tunakaribisha sisi wengine Wakongomani ni mashetani, wale ambao kweli wanajiita jirani.
na ni
Tunafanya marelation diplomatique, tunafanya sijui ingine marelation bilaterale ya macommerce, lakini wao hawatupendi hata kimoja. Uganda, Rwanda wenyewe wanatuzunguka, isipokuwa ni Burundi hatujui yake ni sababu nao wako agresse hatujui, lakini wanatufanyia vibaya. Bwana Rais anafanya vibaya, mimi sijafurahia jambo lake. Fanye kila tunaloweza tuone kwamba hakuna takataka ya mtu anaitwa